Kwa majina naitwa Nicholas Galgalo. Mimi ni mwanabunge sana sana nakwanga pale Jeevanjee. Na sasa tunaendelea na elections huko, nikasema acha nikuje niwasalamie hapa. Sisi tunasema 10 bila break. Na sababu ya kusema 10 bila break, hatusemi 10 bila break because of emotions ama because of anything else. We are saying 10 bila break because of objectivity of issues, not objectivity of our emotions. Sababu tunasema hivyo 10 bila break ni because William Samoei Ruto zile vitu promises ambazo alizipeana, vitu za healthcare SHA, nani leo anaweza simama hapa na aseme SHA ifanye kazi? Everyone anaweza kuwa attest kuwa SHA inafanya kazi perfectly. Number two, William Samoei Ruto alipromise vitu za agriculture. There is nothing outside the promises of William Samoei Ruto ambazo azipromise ambazo ana implement outside what he promised. Vitu za agriculture production za mahindi zimeongezeka. Kwanza tuanzie mambo za fertilizer, ame reduce from 7500 to 2500. Hiyo ni reduction by 66.67%.
Hawajui hiyo percentage.
After hiyo through that production reduction of fertilizer ime translate to production of fertilizer increment by 38.4%. Ime reduce importation of maize by 34.4%. Na in the next 2 years hakutakuwa na importation ya mahindi. Pale Western factory zote ambazo zilikuwa zimeenda chini za hii zimesimama za sugar. Wakulima wetu wa sugars pale Western wote wanalipwa shares. Mambo za coffee hapa Mount Kenya, huyu first president ambaye anaitwa Kenyatta alikuwa anauza 1 kg ya coffee at 0.25 shillings. Kibaki akaingia, Moi akaingia, akauza na 5 shillings. Kibaki akaingia, akauza na 20 to 30 shillings. Uhuru akakuja, akauza na 60 to 80 shillings. Sahi as we speak, William Ruto anauza in between 120 shillings to 160 shillings. Kuna mtu yote anaweza pinga hapa? Hiyo ni number 1. Hiyo ni number 2. Number 3, kuna kwanga na mambo za digital economy ambazo zimefanyika. Tukiangalia fiber optics ambazo zimetengenezwa in kilometers. Uhuru alijenga 8400 kilometers of fiber optics. As we speak, zile fiber optics in kilometers ambazo zimetengenezwa na the government iko at 24,000 kilometers. Hiyo ni mambo ambazo William Samoei Ruto amefanya. Ukiangalia alipromise mambo za affordable housing and settlement. Hii affordable housing and settlement kuna watu hawaelewi. Kuna mara mbili affordable houses na social houses. Affordable houses ni yule mtu ambayo anakula mshahara ambayo anapewa affordable house. Social house ni hustler kama mimi na wewe ambayo tuko hapa Jacaranda leo, unaweza pewa hiyo nyumba bila pesa yote kuulizwa, alafu unaanza kulipa ukishaingia. William Ruto as we speak leo, 3 months ago alikuwa amejenga 103 houses. As we speak 160,000 houses zinaendelea units hapa Kenya mzima. Inaendelea out of 47 counties ambazo ziko. Zile counties ambazo zimejengwa affordable houses zinaendelea ni 44 counties out of 47. Wa Kenya, wale watu ambao hao watu wa opposition ambao wanatupea options, wanatupea options zingine za ujinga sana. Wanatuambia, mtu anatuambia Maraga. The only reason ambaye anataka Maraga it's because that Maraga alinullify elections. Ni kumaanisha kuwa ati kwa sababu wewe ni mwalimu, ukuwe president kwa sababu ya kufunza walimu. Hiyo ni kazi yako. Hiyo ni kazi ambayo alikuwa ameandikwa kufanya. Hakuna track record yote ambayo huyu Maraga amefanya ili iweze kutranslate kukuwa president wa Kenya. Huyu mtu anaitwa Riggy G. Riggy G ana behave sahi kama bull ambayo imekuwa castrated. Hakuna, once umekuwa impeached, sheria yetu ya Kenya inatuambia kuwa once umekuwa impeached, hakuna any position ambayo unaweza simama. Position zingine ambazo tunaambiwa mtu kama Eugene Wamalwa, somebody ambayo anapigania hewa, fighting for his ventilation, anapigania ventilation kupumua kwa his own political party, anapewa kazi na huyu jamaa anaitwa Natembeya. That is not the option. Huyo watu hawezi kuwa outweigh the weight ya William Samoei Ruto na broad based government ambayo imetengenezwa na Raila Amolo Odinga. Na 2027 ule mtu yote ambaye anajisumbua kuwa William Samoei Ruto anaweza omba kura na political party gani, mjue kuwa William Ruto alikuwa mwanzilishi wa chama cha ODM. Na 2027 tunajua kuwa the reality is tunaweza lose wabunge More than 70 hapa Mount Kenya. William Samoei Ruto hata asimame na party ya ODM, alikuwa mwanzilishi wa party ya ODM, na akisimama we are sure of wabunge more than 200. Huyu jamaa anaitwa Edwin Sifuna, Secretary General wa ODM. Ajue kuwa kumekuwa na Secretary General wengi sana, akiwepo Ababu Namwamba, kuna kwanga na kina Magerer Langat. Ajue kuwa by December huyu jamaa ambaye ametoka Jubilee anaitwa Raphael Tuju, asipochunga sana, by December Secretary General wa ODM itakuwa Raphael Tuju. Asante sana.
Amen.